Nimechoka kwenye niko, nimechoka. Kaambia kama ishaka kufa mama yako na uko namuona kwenye ndoto, uko nakwambia kama imechoka, mama yako alikufa kama mpagani.
Kwa kweli.
Mungu aturumie sana.
Amen.
Aseme sasa huyo ndugu amekuja na huzuni mingi sana. Akaniambia hivi ya kwamba sura mama yake napoiona imechoka. Na huyo mama yake nilikuwa namjua, nilikuwa namfahamu. Kwa hali tu ya nje hakuna kunyangi iliendaka. Kwa hali ya nje tu jinsi nilivyomuona, jinsi alivyoonekana duniani. Hapana vya moyoni. Vya moyoni ndio Mungu ndiye anavijua. Vya kiwazi tu. Vya tunapasha kuhukumu kwa macho yetu. Vya ndani ndio Mungu anahukumu. Vyenyewe tunaona kwa macho sisi tunavisemaga.
Ndio.
Maana ni neno la Mungu.
Iko kweli.
Yale ambayo tuyaone tuyachie Mungu. Tunayoyaona tutayahukumu. Sasa nikamwambia hivi, mama yako alikufa kama mpagani, ndio maana amechoka. Sasa yuko namwambia seme nimechoka mtoto wangu, nimechoka. Mwambia limekufa lipagani. Inawezekana nilikuwa nahubiriwa injili lakini nakataa. Sasa arudie sasa. Nikamwambia hiyo yenyewe mama yako iko nakuja kuambia. Iko nataka Mungu iko nataka wewe ambaye bado ungali duniani. Ha? Uingie ndani ya Mungu kinaga ubaga.
Kabisa.
Kama utamkana Mungu, kama utamkataa, utakutanisha mama yako kwenye hiyo.
Tachoka.
Na utaenda kuchokea huko huko. Mungu aturumie sana.
Amen.
Enendeni ulimwenguni kahubirini injili kwa kila kiumbe. Aaminiye na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa. Jameni, kama tungali katika mili hii, tujitahidi tumtumikie Mungu. Juzi jana nilikuwa ndani ya chumba cha maombi nikaambia Wakristo hivi waliokuwa ndani ya chumba cha maombi. Nikasema mtu aliyeokoka anapokufa hatesekaki.
Iko kweli.
Ukiona linakufa limutu linakufa, liko nalia machozi na hiki miguu iko hivi. Ujue kama hakuna kwenye linaenda. Benyewe kwa kumpokea ni ba makucha mrefu mrefu. Banaanza kumkula mwili, banaanza kumkokota, iboko na mkokota. Na bado roho na mwili yuko anataka. Lakini mtu aliyeokoka, baba yetu amegogomea ile wakati yuko msalabani, Eloi Eloi lama sabakthani,
Tani.
njoo iko na maumivu ya mauti anayatosha kwa waliookoka.
Haleluya.
Apewe sifa Bwana.
Amen.
Maumivu ya mauti ameyatosha msalabani Goligota. Ndio maana wanaokufa katika Kristo Yesu hawana maumivu ya mauti wakati roho na mwili vinaachana.
Amen.
Apewe sifa Bwana.
Amen.
Lakini kwa sababu mkana Mungu, atakayekuja kukuchukua utamuona anaanza kukutesa wakati roho na mwili uko naachana. Banateseka watu. Kwa bahati mbaya kama uliingia kanisani kwa katala injili, kuisha kwako. Mungu aturumie sana.
Amen.
Mungu atusaidie. Unaposikia injili usifanye moyo kuwa mgumu. Usije ukaingia mvita ya bashenzi. Mungu atusaidie na Mungu atuwezeshe kumtumikia, tuingie ndani ya wokovu kinaga ubaga kabla haujajuta. Maana watu watajuta na kusema kwa nini nimezaliwa? Heri nisingelizaliwa. Hata ulaani mama yako aliyekuzaa unasema mama, li mama gani hivi lilonizaa nije niteseke hivi? Kijana ameniambia mama iko nalia licho, iko naambia mtoto wangu nimechoka. Tusimame.